Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, siku ya Alhamis. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika kutafakari juu ya kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 5 aya 31 hadi aya ya 47. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia Wayahudi, mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli. Yuko mwingine anayenishuhudia, nami najua ushuhuda wake unaonishuhudia ni kweli. Ninyi mlituma watu kwa Yohane, naye akaishuhudia kweli. Lakini mimi siupokei ushuhuda kwa wanadamu, walakini ninasema haya ili ninyi mpate kuokoka. Yeye alikuwa taa iwakayo na kung'aa, nanyi mlipenda kuishangilia nuru yake kwa muda. Lakini ushuhuda nilio nao mimi ni mkubwa kuliko ule wa Yohane, kwa kuwa zile kazi alizonipa Baba ili nizimalize, kazi hizo zenyewe ninazozitenda zinanishuhudia ya kwamba Baba amenituma. Naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia. Sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona, wala neno lake hamnalo likikaa ndani yenu, kwa kuwa ninyi hamumwamini yule aliyetumwa na yeye. Mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa hamna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe, mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamutafuti? Msizani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki, ndiye Musa mnayemtumaini nyinyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoyaamini maandiko yake, mtayaamini wapi maneno yangu? Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatukumbusha juu ya wajibu wetu katika maisha yetu ya kila siku. Katika Agano la Kale, kitabu cha Kumbukumbu la Torati ambalo linatoa sheria kadiri ya utamaduni wa Kiyahudi inayoeleza ni kwa namna gani mmoja anaweza akapewa hukumu juu ya lile alilotenda, ya kwamba katika kutoa hukumu basi ni vyema kuwa na mashahidi wawili au watatu na si ushahidi wa mtu mmoja. Rejea kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 17 aya ya 6 na sura ya 19 aya ya 15. Na hivyo katika Injili tuliyoisikia tunapata utimilifu wa ujumbe huu juu ya umuhimu wa kuwa na mashahidi wawili au watatu, kwa kusema kama ningejishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu haungeaminika. Rejea Injili ya Yohane sura ya 5 aya ya 31. Na hivyo ni mwaliko kwetu sisi sote kuwa mashahidi wa maisha na mafundisho ya Kristo kwa maneno na matendo yetu. Wapendwa katika Kristo, tunaalikwa kuyaamini mafundisho ya Yesu Kristo Na kuyaishi ipasavyo kwa matendo na si kwa maneno tu, kwa maana imani yetu inadhihirishwa na matendo yetu, kama vile barua kwa Yakobo inavyothibitisha kuwa imani bila matendo imekufa. Rejea kitabu kwa Yakobo sura ya 2 aya ya 17. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni kuja kutupatia wokovu, na hivyo Kristo alileta nuru ili sote tuweze kuona njia sahihi ya kuifuata ili tuweze kufika mbinguni. Rejea Zaburi ya 132 aya ya 17. Wapendwa katika Kristo, kama vile viongozi wa Wayahudi walivyoshindwa kumpokea na kumtambua Kristo kama mwana wa Mungu na alikuja ulimwenguni kwa ajili yetu sisi wa dhambi, bali sisi tunakumbushwa kwa namna ya pekee hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma ambacho kanisa linatukumbusha kutafakari juu ya fumbo la wokovu wetu sisi wanadamu kwa mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili daima tutambue nafasi ya Yesu Kristo katika maisha na kazi zake na kazi yake ya kuukomboa ulimwengu. Yesu alikubali hayo yote si kwa lengo la kutaka kupokea sifa kwa kuwa ni mwana wa Mungu, bali kwa upendo wake wa dhati kwetu sisi wanadamu tulio wa dhambi. Mwisho, tukumbushwe na neno la Mungu kuwa nasi katika maisha yetu ya kila siku tunapopewa majukumu katika nafasi mbalimbali, tuwe na moyo wa upendo, utumishi kama wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa kuwatumikia wenzetu tukiongozwa na amri ya mapendo na si kutenda ili kujiongezea sifa. Sisi tulio wafuasi wa Kristo tuzidi kudumu katika imani, upendo, matumaini, uvumilivu na mahusiano, ili tuweze kudhihirisha kuwa sisi tu wa Kristo na tutamshuhudia kuwa yeye ni mwana wa Mungu kwa kuyaweka mafundisho yake au maisha yake katika maisha yetu, na kuwa yanatuongoza katika safari yetu ya maisha ya hapa duniani, na si kwa ubishi wala majivuno, bali kuheshimiana kwa unyenyekevu. Rejea kitabu cha Wafilipi sura ya 2 aya ya 3. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Deusdedit Daniel Mtengo wa Jimbo Katoliki la Lindi, Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa pili wa Tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.